Ujumbe unaosema utakusudia neno nalo litathibitika. Utakusudia neno nalo litathibitika. Hebu tuseme kwa pamoja, nitakusudia neno nalo litathibitika.
Nitakusudia neno nalo litathibitika.
Rudia tena, nitakusudia neno nalo litathibitika.
Nitakusudia neno nalo litathibitika.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwenye kitabu kile cha Ayubu, Ayubu 22:28. Ayubu 22 mstari ule wa 28, neno la Bwana linasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia neno alafu litathibitika kwako, alafu mwanga utaliangazia njia zako. Okay. Kwanza, ni nini maana ya kukusudia? Kukusudia ni kutaka kwa dhati, ni kufanya jambo kwa makusudi. Okay. Kukusudia ni kutaka kwa dhati, ni kufanya kitu kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Kukusudia ni kutaka kwa dhati, ni kufanya kwa makusudi. Mfano, unasikia ameua kwa kukusudia au aliua bila kukusudia. Unaposikia kukusudia, maana yake ni kufanya kwa makusudi. Yaani unafanya knowingly, ukiwa unajua unachokifanya. Unafanya ukiwa unajua matokeo yake. Biblia inasema utakusudia jambo alafu litathibitika. Kuthibitika maana yake nini? Kuthibitika ni kufanikiwa. Kwa sentensi nyepesi tungesema utafanya jambo kwa makusudi nalo litafanikiwa, au utafanya jambo kwa makusudi nawe utafanikiwa. Hebu sema sasa, nitakusudia neno nalo litathibitika. 1 2 3 go.
Nitakusudia neno nalo litathibitika.
Paza sauti yako, sema nitakusudia neno nalo litathibitika.
Nitakusudia neno nalo litathibitika.
Okay. Sasa kuna moja hapa la kufikiri sana. Kumbe jambo lolote nalotaka kulifanya natakiwa kwanza nikusudie. Nikisha kusudia hilo jambo moyoni mwangu litathibitika. All right. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa upako wa kuthibitika. Hebu sema upako wa kuthibitika. Anointing, upako wa kuthibitika. Utakapokusudia jambo lolote moyoni mwako na hilo jambo likawa ni la faida katika ufalme wa Mungu au likawa lina maslahi na ufalme wa Mungu, basi Mungu huachilia nguvu juu yako ya kufanikisha hilo jambo.
Amen.
Narudia tena. Unapokusudia jambo lolote moyoni mwako lenye faida au lenye maslahi na ufalme wa Mungu, ukishakusudia tu moyoni mwako, Mungu anaachilia nguvu ya kukufanikisha.
Amen.
Ndio maana tunamuona Zerubabeli akijenga hekalu. Alipojenga hekalu watu walimkimbia kwa sababu ile hekalu lilijengwa kwa muda mrefu sana bila kukamilika. Watu wakamkimbia wakasema hii kazi ni ngumu. Yaani kama ni washirika ndani ya kanisa wakakimbia wote kwa sababu ya michango. Zerubabeli akakata tamaa. Bwana akamtuma nabii Zekaria kwenda kumwambia, mwambie si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali Ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Okay. Sentensi nyepesi ni kwamba haujengi hekalu kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, ila kwa upako unaotoka kwako. Kwa hiyo kazi hata kama unaiona imekwama miaka mingapi, hata kama unaona watu wote wameondoka, usijali, don't you worry, kwa sababu sio kwa uweza wao wala sio kwa nguvu zao, ila ni kwa Roho wangu kazi yote imekuwa ikitendeka. Tumpigie Mungu makofi mazuri sana. Kwa hiyo Zerubabeli alipoteza concentration, alipoteza kitu kinachoitwa kusudi ndani ya moyo wake, kiasi kwamba adui alitaka kumshinda. Lakini wewe utakusudia jambo leo na litathibitika kwa jina la Yesu. Kesho utakusudia jambo na litathibitika kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali nia zenu na zijulikane na Bwana. Haleluya. Msijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba nia zenu na zijulikane na Bwana. Hiyo nia sasa ni kusudi, kukusudia. Yuko mtu mmoja hapa anakusudia kujenga nyumba, yuko mwingine anakusudia kununua shamba, yuko mwingine anakusudia kuoa na kuolewa, yuko mwingine anakusudia kufanya biashara, tena sio biashara ndogo. Wako wanaosoma wanataka kufika mbali, amekusudia, anataka kufika mahali fulani. Utakusudia jambo nalo litafanikiwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kitu kinachoitwa imani kinafanya kazi kwa kuangalia moyo wake yeye anayeamini. Mimi nataka kujenga nyumba. Nyumba inaweza ikawa ni ya ghorofa, haijalishi ukubwa wake. Je, nimekusudia moyoni kwamba nataka kuijenga ile nyumba? Nikisha kusudia tu na makusudi yangu yakawa dhahiri mbele za Mungu, ndipo Mungu anaachilia upako wa mimi kujenga ile nyumba. Amen. Amen. Hebu sema nimekusudia.
Nimekusudia.
Hebu sema nimekusudia kufanikiwa.
Nimekusudia Kufanikiwa.
Unielewi. Kila mwanadamu aliyezaliwa alikuja huku duniani akiwa uchi. Hakuwa na nguo, hakuwa na kiatu, hakuwa na meno, alikuwa maskini hatari sana. Hakuwa na meno, macho alikuwa yaoni, yamefungwa na yale makava magumu yale. Aliletwa huku duniani hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kuongea, maskini kabisa. Kwa sababu Mungu huinua kutoka chini kwenda juu. Tena aliletwa akiwa hawezi kuamua. Hawezi kuamua. Angeweza akasema sitaki fulani unibebe, lakini hawezi. Sitaki kukaa kwenye nyumba hii ya udongo, lakini hakuweza kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtoto mdogo alizaliwa katika hali hiyo, hakuwa na choice. Sisi kwa Mungu tunaitwa watoto. Okay. Tukiwa ni watoto kwa Mungu tunatakiwa kuangalia makusudi ya Mungu kama vile mtoto mdogo anavyotegemea kusudi la mzazi wake. Mzazi ndiye anayeamua mtoto avae nguo gani, alale wapi, aelekee, yani akilazwa kitandani kichwa kielekea wapi. Mzazi ndiye anaamua aoge saa ngapi, ndiye anayeamua ale saa ngapi. Kila kitu ni mzazi wake. Okay. Sasa sisi tukiwa kwa Mungu tuna relax as a child. Kama mtoto kabisa, tuna relax kwake. Alafu yeye wakati tumejiachia kwake anaangalia sana moyo unakusudia nini. Moyo ukikusudia jambo, hilo neno litathibitika au hilo jambo litathibitika. Maana we kazi yako ni kukusudia, alafu Mungu anaachilia nguvu ya kuwezesha.
Amen.
Okay. Kwa mimi kuwa maskini ni matokeo ya mimi kutokukusudia kuwa tajiri. Narudia tena. Mimi kuwa maskini ni matokeo ya mimi kutokukusudia kuwa tajiri. Lakini kama nikikusudia nataka kufanikiwa, Mungu yuko tayari kuachilia nguvu za kunifanikisha. Kwa sababu kuna spirit ya kufanikisha, kuna spirit ya kufukarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu hutajirisha na Mungu hufukarisha pia. Let me tell you this. Kila kitu tunachokifanya kwenye hii dunia kinamhitaji Mungu. Lakini Ili Mungu afanikiwe au afanikishe mambo kwenye maisha yako, lazima wewe uwe na sehemu. Hiyo sehemu ni kuamini, hiyo sehemu ni kuchukua hatua, hiyo sehemu ni kuweka bidii, hiyo sehemu ni kufanya kazi kwa nguvu, huku ndani yako na imani ya kufanikiwa. Ibrahimu aliambiwa ondoka uende mpaka nchi ile nitakayokuonyesha. Hakuambiwa ni nchi ya Kanaani. So Ibrahimu alianza safari yake kwa imani akiwa hajui anapokwenda. Alipoanza kuchukua hatua, ndipo Mungu alianza kumfanikisha. Aliposikia kwamba mwanga utaziangazia njia zako. Njia zako ni zaidi ya moja. Iko njia ya kuendea kwenye ajira. Kwa mfano, ili mtu apate kazi nzuri lazima awe amesoma, lazima mtu awe na taaluma. Kwa taaluma ile, ili afikie awe na taaluma, awe na kigezo cha kuajiriwa, lazima awe amesoma. Hiyo elimu ni njia ya kumfikisha kwenye mafanikio. Okay. Kwa hiyo hiyo elimu kama njia inahitaji Mungu aiangazie ili usikwamishwe, ili usikwame, ili usichelewe, ili usishindwe kufika. Mungu akiangazia njia zako, kwa hakika utafika unapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna familia zenye makatazo ya kutokuoa au kuolewa kwa heshima. Kuna familia zenye makatazo kwamba hawatakiwi kuwa na amani, wanatakiwa kuwa watu wa mafarakano tu. Matamko hayo yapo kwenye ulimwengu wa roho, yanaishi, yako hai. Na ili utambue kwamba hii roho ipo na inatenda kazi, utaona tu kwenye mji hawaelewani, hakuna anayeelewana. Hata wafanye bidii kiasi gani kuleta amani, haitokei, kwa sababu pale kuna roho za mafarakano zinazotenda kazi, na roho hazionekani. Hapo hakuna mwenye PhD wala mwenye masters wala ambaye ni wa darasa la saba, wote wanachanganywa hapo. Elimu hapo haitasaidia, lakini ukienda ofisini wanataka vyeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho hautaki vyeti, hautaki CV, unataka mamlaka, authority, unataka anointing, unataka permission. Ndio maana tunasema kwamba katika maisha ya binadamu yako mapenzi ya aina mbili: mapenzi kamili ya Mungu juu ya mtu na mapenzi ruhusiwa. Mimi sipendi sana kuishi mapenzi ruhusiwa, nataka mapenzi kamili, perfect will of God and permissive will of God. I don't love permissive will. I love very much perfect will. Na hilo ndio huwa natafuta kulijua tu siku zote, nijue nisije kajikuta nimeishi mapenzi ruhusiwa. Yaani Mungu anaona sasa basi imeshakuwa hivyo, basi iwe tu. Mpango wa Mungu sio mtu kuolewa kwa kificho. Kina dada mnaonisikiliza, epuka sana kujikuta umeamkia kwa mtu na umeenda na kimaliboro cha nguo. Sio mpango wa Mungu huu. Mpango wa Mungu unatakiwa uagwe kwa heshima, wakusindikize kwa matarumbeta, utoke mchana peupe, watu tukuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu abariki watumishi waseme sasa, hii ni ndoa na iheshimiwe na watu wote, ibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone mkiondoka, tuone mkiondoka, tukijua kabisa mnaenda honeymoon. Epuka familia zenye makatazo. Sasa mambo haya yatokeaje? Yanatokeaga, yani unakuja kusikia tu wazee wamekuja kutoa taarifa, mtoto wenu yuko kwetu. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vijana mnaonisikiliza, usikubali kuwa kinyemela. Hakuna mahali utapata heshima zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kusudia tu, mimi nataka kuondoka kwa heshima. Na tena binti unayefikiri vizuri, uchague na magari bila kuangalia gharama yake. Usiniambie.
Kwamba nimeulizia hilo gari kunibeba mimi, hilo gari linalobaki la wazi hilo, yani kupita nalo hilo gari hilo ni shilingi milioni 2 kwa hiyo siku moja. Sio tatizo. Hiyo siku kwani inajirudia mara ngapi kwako? Only one time. Kwa kama ni mara moja, itumie sawa sawa. Haleluya. Maana ukishakosea hakuna mahali pa kurudia. Hebu sema naweza mambo yote.
Naweza mambo yote.
Rudia, naweza mambo yote.
Naweza mambo
Rudia, naweza mambo yote.
yote.
Kusudia mwanangu, kusudia. Kusudia mwanangu, kusudia jambo litathibitika. Kabla hujakusudia haliwezi kuwa. Watainuka watakao kupinga kwenye hilo kusudi lako, lakini simama imara.
Amen.
Usiangalie hao. Biblia inasema usiwaogope hao, mimi niko pamoja nawe nikuokoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu Dorcas alikuwa ananiambia baba, mimi naenda, nitakwenda Marekani, mimi nitafika. Alikuwa anapingwa, watu wameenda mpaka kule kuzuia visa, asipewe visa, wameenda mpaka Dar es Salaam kule. Mwanangu akaniambia, baba, mimi kwa kuwa niko na wewe, tunaomba Mungu hata niache. Siku hiyo amekuja ameletwa na hali hapa kuniaga. Sikuamini macho yangu. Kwa sababu kusudi la moyo wako litathibitika tu kama wewe utaona shaka moyoni mwako.
Amen.
Biblia inasema azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na furaha sana, nilikuwa nataka nimuone mwanangu Karen. Karen jana amenipigia simu anataka kurukaruka, yaani alikuwa anashangilia Mungu ametenda jambo la ajabu. Mnamjua Karen eh? Yule binti mdogo anakaaga pale. Ambaye nimekwambia tumetoka naye mbali sana. Historia kuja kwenye madhabahu, alikuja kwa sababu ya kesi ya mama yake. Mama yake anaumwa. Mama yake akaponywa kwenye madhabahu akaondoka, yeye Karen akabaki. Hakuja kusindikiza bali yeye ndiye alisindikizwa. Haleluya. Alikuwa analetwa mahali ambapo Mungu alitaka ampande. Kipindi hicho yuko sijui ni form 3, sijui ni form 4. Tukaenda naye. Sasa yeye anafanya kazi ya utabibu. Akawa amesema nataka Mungu ampe kazi ya kudumu serikalini. Mungu akamuongozaga. Kama mnakumbuka kisa kimoja nikisimulia hapa, nikasema sasa usije hapa ukataka Mungu akuhudumie kama unavyotaka. Hapana. Karen alikuja hapa ameleta sadaka yake. Ananiambia Mungu ameniambia nitoe sadaka. Nikamuuliza maswali sana. Kwa sababu haikuwa ndogo kihivyo, hapana. Ni sadaka ambayo unatakiwa umuulize vizuri. Alivyojieleza akamaliza, nikamwambia una uhakika amekwambia hivyo yeye? Mimi sikuombei, chukua kiti, kaongee pale madhabahuni. Weka sadaka yako hapo, alafu ongea. Nakumbuka niliwaambia, nikatoka. Nikaenda nikakaa pale nje. Kaingia zangu ofisini, nikarudi nikamuuliza, umemaliza? Amelia, akalia, akalia, akalia. Sijui aliongea Kilugha, sijui aliongea Kiingereza, sijui aliongea Kiswahili, mimi sitaki kujua, lakini alimweleza Bwana yote. Alikuja hapa na kiti, badala ya kukaa na kiti akapiga magoti hapa. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Kama mnakumbuka vizuri, nilikuwa nafundisha kipindi hicho ujumbe ule wa kumtii Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza akaondoka zake. Namwambia mimi sikuombei, nenda nenda nenda. Baba niombee tu hata kidogo. Ah, no, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana ananipigia simu. Kwanza kanitumia message, kanipigia simu sijapokea, niko kwenye maombi. Kapiga tena sijapokea. Katuma message. Mbia baba, Mungu wa hii madhabahu anaishi. Yaani amenitokea mzima. Siku ile aliyokuja hapa sasa kumshukuru Mungu, nakumbuka kwa habari ya mama yake alikuja kumshukuru Mungu, nikamwombea kwa swala hili. Mungu akaniambia nimwombee. Ombea kwa jina la Yesu uende. Leo ameingia kazini asubuhi, alikuwa aje hapa. Anaenda TAMISEMI Dodoma, ameitwa akakabidhiwa barua.
Aende kwenye ajira kwenye kituo alichopangiwa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mimi sina ya kusema, na subiri aje hapa. Nafikiri labda kama Mungu akipenda, labda atakuja Jumapili kuja kutoa ushuhuda wake na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, na huenda atatuambia amepangwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna jambo asiloliweza Mungu. Nilimwambia mwanangu, unataka utoke kabisa? Akaniambia, baba, mimi nakusudia kabisa nitoke hapo. Mimi nataka nikae serikalini, nikikaa serikalini nitarelax. Lakini hizi ajira za watu binafsi, unaweza ukaenda asubuhi ukakuta barua mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudia jambo nalo litathibitika.
Amen.
Mpango wa Mungu kwenye maisha yako unategemea sana pia namna unavyoupokea na namna unavyouchukulia. Zekaria kwenye Luka ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, Malaika Gabrieli alipomwendea akamwambia, Mungu amesikia dua yako na mkeo Elizabeth pamoja na kwamba ni tasa atabeba mimba na kuzaa mtoto kiume. Alisema, nijueje kama hili jambo litakuwa? Nitambueje? Wako hekaluni wawili tu, nitambueje kwamba hili jambo litakuwa? Akaanza kuwa na mashaka. Malaika akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana daima. Kwa sababu umeshindana na mimi, hukuamini habari hizi njema nilizokuletea, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa. Yaani maana yake usije ukaongea neno lingine likazidi kuharibu, kwa sababu kinywa kina mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa bubu mpaka Yohana alipozaliwa. Mke wake akaulizwa, mtoto ataitwa nani? Akasema ataitwa jina lake Yohana. Wakasema basi tumuulize baba. Baba akaulizwa mtoto ataitwa nani? Akaomba kibugubugu apewe mahali paandika, akaletewa ubao, akaandika Yohana. Alipomalizia na, alipoandika Yohana, akafunguka saa ile ile akaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu alikuwa anasubiri kama ataenda kinyume pia na hilo neno, hilo jina ambalo mbingu ilitoa. Namkumbuka yule aliyekuja hapa juzi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wake. Nakumbuka yule ambaye aliambiwa kwamba atamzaa, yule ambaye nilimwombea hapa alikuwa na uvimbe kwanza, tukaomba ukatoka, ukaporomoka wenyewe. Akaja akamshukuru Mungu, nikamwombea nikamwambia atazaa mtoto na jina lake ataitwa Sofia. Eti, alisema Sofia, ataitwa Sofia na atakuwa mwimbaji. Unaambiwa kwamba wakati alipozaliwa, mlisikia akishuhudia kwamba baba yake walikuwa wameandaa jina jingine. Mtoto akaugua sana, akaumwa, akawa amewekewa oxygen. Watu walipoitwa kwenda kumbatiza, akaulizwa aitwe jina gani, akasema Sofia, maana hilo jina lilitoka madhabahuni. Baba akaona hakuna namna, akasema basi aitwe Sofia. Alipobatizwa tu oxygen akatoa, akawa mzima kuanzia pale. Hebu mpigieni Yesu makofi mazuri. Kila baraka ya kiungu ina ulinzi wa kimbingu, na kila baraka ya kimungu haifai kuchanganya mawazo ya kibinadamu kubatilisha kusudi la Mungu lililopo sawasawa na baraka hiyo. Haleluya!
Amina.
Ukikusudia jambo litathibitika. Kwa hiyo uko upako unaweza kukufanikisha wewe katika kila jambo unalolikusudia. Hebu tusome ile Wafilipi 4 tena. Wafilipi 4:13 tukasome tena hapa. 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote kwenda kimataifa. Naweza kwenda Marekani, naweza kwenda China, naweza kwenda Dubai, naweza kwenda Uingereza, naenda popote, kwa sababu naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa yeye akutiaye nguvu ndio hiyo upako, hiyo nguvu sasa ndio special anointing inayosababisha wewe uweze kufanya kila kitu. Hebu sema tena, naweza.
Naweza.
Au sema vizuri jamani. Unajua ukiri wako, Biblia inasema hivi, Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri akapata wokovu. Warumi 10:10. Kwa hiyo kwa moyo ukiamini unahesabiwa haki kwa hicho kitu ulichoamini, ni haki yako. Lakini ukikiri kwa kinywa unapata wokovu, upenyo unatokea. Hebu sema naweza mambo yote.
Naweza mambo yote.
Rudia tena, naweza mambo yote katika Mungu anayenitia nguvu.
Naweza mambo yote.
Amen.
Amen.
Nimesikia pia Robi amepata kazi. Nafahamu haya maombi tulikuwa tunaomba juzi ya kuvusha watu. Watu kadhaa wamevuka kwenye haya maombi. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya Robi pia. Yule mzee wa kupiga maguruneti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaomba maombi hapa, anapiga maguruneti na teketeza, haribu, teketeza, vunja, bomoa. Haleluya.
Amen.
Tunataka watu wavuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wavuke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sasa kama hauna wivu, mpigie Yesu makofi utukufu. Hayo makofi yako hapo. Okay, fine. Nakubali hayo makofi yamejaa utukufu.
Amen.
Kwa hiyo katika kitabu cha Wafilipi, waraka ulioandikwa na Paulo kwenda katika kanisa la Philippians, aliwaambia kwamba wakiri kwamba wanaweza mambo yote katika Mungu anayewatia nguvu. Amen.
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 Una mpango wa kununua gari? Eh? Unalionaga kwenye ulimwengu wa roho? Gari gani? Ulijui, lakini unalionaga. Unajua mimi nashangaga mambo mengine. Unaweza kumuona mtu yuko so down, lakini ulimwengu wa roho umesheheni baraka za hatari sana kwa ajili yake. Lakini mkononi hana kitu. Lakini kwa kuwa sio kitu ndicho kinafanya, bali ni roho. Hebu sema roho ndiyo itiayo uzima. Rudia tena, roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Nisikilize, chochea hichi kitu ulichokuwa nacho. Kuombea watu, kuhubiri habari za Yesu, kutangaza habari za ufalme. Ziko baraka nyingi sana, sijui utabebaje, ziko mbele yako. I see car. Yaani sijawahi kuona hichi kitu ninachokiona leo. Ninaona gari. Ndio maana nimekufuata nikakuuliza una mpango wa kununua gari. Naona gari mbele yako. Hebu kusudia hichi kitu. Umeliona mara ngapi? Ukaambiwa umshukuru Mungu kwa ajili ya gari. Kama mambo yanashangaza jamani. Eti aliambiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya gari. Mungu alikwambia umshukuru. Hebu tumpigie Yesu makofi yako mazuri. Natia muhuri kwa jina la Yesu. Neno hilo ni thabiti na likatokee kwako. In Jesus mighty name. Nisikilizeni vizuri. Usifikiri sasa atafanyaje anunue gari. It's not your business. Sio kazi yako, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kama vile mbingu zilivyo juu, naye ndivyo alivyo juu. Na kama vile alivyo juu, na mawazo yake yako juu kuliko mawazo ya mwanadamu. Alafu anasema njia zake hazichunguziki. Utaniambia sasa, mbona hajaajiriwa, hana kazi? Sio kazi yako. Mungu kumuinua mtu mmoja kumpa hata starlet. Ano, nafuta hilo neno. Sijasema upewe starlet, nimelifuta. Upewe gari yako inayokustahili kwa jina la Yesu. Hivi nilikuwa nakiri natamka kiriku mpaka kimekuja kiko hapo nje. Yaani ningetamka V8 ningekuta iko hapo nje. Maana kinywa kina mamlaka, kinywa kinaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa napendaga kutumia hilo neno kama reference ya mfano kwamba sita jamani hata kakirikuu kumbe ndio nakaumba. Na kakaumbika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kuumba V8 mpaka itokee, Mungu wangu. Na Kazana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kinywa changu hakikukamatwa kutamka tu hata gari jingine kubwa jamani? Yaani ikakuja tu kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mungu hakupi kile unachotaka, anakupa unachostahili. Kama unakiri utachukua, yani wewe ukikiri kwamba nitajenga room moja, ndio hiyo hiyo Mungu anaachilia upako wa kuijenga. Ukisema mimi najenga ghorofa, ndio hiyo hiyo itaijenga, maana Bwana anakupa unachostahili. Akupi utakacho, anakupa unachostahili. Haleluya. Hebu sema ninayaweza mambo yote kwa sababu Mungu ananiwezesha. Amen. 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 Kuna mtu mmoja yuko hapa, amekuwa, kuna mama mmoja, huyo mtu yuko hapa, kuna mama mmoja muhitaji sana. Sasa sijui kama ni mjane au ni nani huyo mama huyo, lakini ni mama muhitaji sana, na mara kadhaa amekuwa akishuhudiwa huyu mtu ampe huyo mama baadhi ya vitu, ikiwa ni pamoja na nguo. I'm talking prophetically. Kuna mtu huko hapa ni mwanamke, na kuna mwanamke muhitaji ambaye Mungu amekuwa akisema ndani yako mara kwa mara mara umpe vitu, ikiwa ni pamoja na nguo, lakini hujafanya hivyo mpaka leo. Can I see you? Sijajua ni wa mtaa wako au ni wa wapi, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu baraka zake zimekwama kwa sababu anaambiwa afanye na afanye. Unasikiaga hivi, yaani unasikia umsaidie lakini ufanye, na umeshamuona mara kadhaa ukikumbuka hicho tu, lakini hujawahi kufanya mpaka leo. Yule mama yule, I'm talking to you. Sijua na ungekuwa nimeshakuona ningekwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani huyu mtu? Njoo tufungue baraka zako kwa jina la Yesu aliye hai. Sijua ni nani huyu mtu. Uko wapi? Yaani kuna mtu unaambiwa umpe vitu lakini you don't do it. Yuko wapi huyu mtu? Huyu mtu unaambiwa umpe vitu yuko wapi? Sogea pale. Huyu mtu unaambiwa umpe vitu yuko wapi? Uliambiwa umpe pia nguo. Mbona hujafanya hivyo? Umeambiwa mara ngapi na Mungu? Ulisikia hicho kitu ndani yako mara ngapi? Mara kadha wa kadha. Basi inua mikono juu nikuombe neema. Sogea hapa. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniona. Wewe unanifahamu na kunijua. Wajua kutoka kwangu na kuingia kwangu, hata mawazo yangu unayajua. Ninakuomba sasa unipe neema, niko tayari kwenda kulifanya lile uliloniambia. Hebu sema, nimekusudia, nimekusudia kulifanya jambo hili, nimekusudia sasa nilifanya jambo hili. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Pokea huu upako wa kufanya hilo jambo kwa jina la Yesu Kristo, na baraka zako zote utakapofanya zifunguke, zikujilie, zijae, zifurike kwa jina la Yesu aliye hai. Receive it in Jesus' mighty name I pray. Amen. Enda kakae. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Sasa unaona, sasa mtu kama huyu ni mtu ambaye Mungu anataka akusudia afanye jambo, alafu kupitia hapo mlango wake wa baraka uwe wazi, baraka zimjie, utajiri umjie, mafanikio yamjie, lakini wanapishana na Roho Mtakatifu wakati wa mazungumzo.
Roho Mtakatifu anasema mpe, yeye anasema labda bado sijapata, au anasema labda bado sina hela, au anasema labda nitafanya wakati mwingine, au anafikiri ni mawazo yake, hajui kama ni Mungu anaongea, anafikiri ni mawazo yake. Sema nayaweza mambo yote katika Mungu anayenitia nguvu.
Nayaweza mambo yote Kwa Mungu anayenitia nguvu.
Kwa hiyo nakusihi uchukue hatua. Ukishachukua hatua tu, na Mungu hapo hapo anafanya.
Amen.
Anaachilia nguvu juu yako ya kukufanikisha. Hebu tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 16. Wafilipi 4:16. Wafilipi 4:16 inasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Hata huko Thesalonike mliniletea msaada, mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Unataka kufanikiwa, unataka kubarikiwa, tambua siri ya kubarikiwa, tambua siri ya kufanikiwa. Hebu sema siri ya kufanikiwa.
Siri ya kufanikiwa.
Sema tena siri ya kufanikiwa.
Siri ya kufanikiwa.
Rudia tena siri ya kubarikiwa.
Siri ya kubarikiwa.
Sema tena siri ya kubarikiwa.
Siri ya kubarikiwa.
Rudia tena siri ya kubarikiwa.
Siri ya Siri ya
Siri ya kufanikiwa. Hebu sema siri ya kubarikiwa. Siri ya kufanikiwa ni utoaji.
Siri ya kufanikiwa.
Rudia tena ni utoaji. Rudia tena ni utoaji.
Ni utoaji.
Kuna vitu tunavikosea sana. Watu wakisikia utoaji wanafikiri only madhabahuni. No. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, ndivyo maandiko yanavyosema. Kipimo kile mnachopimia wengine ndicho mtakachopewa, kikishindiliwa na kusikwasikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtaani kuna wahitaji wengi sana. Ulishawahi kufikiri kuwakumbuka wahitaji hata mara moja tu kwa mwaka? Unasema labda mimi naendaga kwa yatima, naendaga kwa wajane. It's okay. Lakini kuna wahitaji wengi, wazee walioko mitaani hawajiwezi. Wengine walimtumikia Mungu lakini wamesahaulika, wako mtaani. Unajua kabisa yule bibi yule anatesekaga, anaenda. Kuna bibi mmoja alikuwa anaendaga sehemu za mashine za kusaga, anaenda kuokota zile punje za mahindi akakaange, anapeleka, anaenda kuloweka, anakaanga, akimaliza analoweka tena yalainike, alafu ale. Lakini watoto wake wako mjini wa kila maisha. Kuzungumza na mtoto mmoja akasema, huyu mama alitutendea mambo mabaya sana, mwache achume ni matunda yake, mwache afurahie, hayo ndio aliyopanda. Nikamwambia, umesemaje? Alitutendea mambo mabaya sana. Nikamwambia neno moja tu, kama huyo ni mama aliyekubeba miezi 9 akakuzaa akakuacha salama, hakukuua, hautakosa. Kwa sababu hata kama amekukosea, usipomsamehe ukambeba ukawa unamlipizia mzazi wako, unajipatia hatia. Wengine tumelelewa na wazazi wakorofi sana. Yaani baba yangu mzazi, watoto wake walikuja kupatana naye katika uzee wake, katika umri mkubwa kabisa, na hiyo ni baada ya watu kupata neema ya Mungu, kujua kwamba kumbe ukiwa na mgogoro na mzazi kuna mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzazi ni mlango wa baraka. Awe dhaifu, awe duni, awe mfupi, awe mrefu, awe hajasoma, awe amesoma, ni mlango wa baraka. Love your parents, hata kama wamekutenda mabaya, kwa sababu ukiendelea na hilo kwamba walikutendea mabaya ukabeba hilo, unaendeleza hiyo mbegu kwenye vizazi vijavyo, kwamba na watoto wako wewe Kuchukia na watoto wa watoto wako watakuja kuchukiwa. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kung'oa pando hili la uharibifu ni mtu alisikia neno la Mungu, anajua kabisa hili ni pando la shetani. Na shetani anapendaga hapo sana. Unasikia mtu anasema siwezi kumsamehe, sitamsamehe, yani hiyo sitaweza. Nini? Shetani limesimama hapo ili kuhakikisha hiyo generation ya uovu inaendelea, hiyo mbegu mbaya inaendelea, iendelee kutesa familia. Kumbuka Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, na ninyi hamtasamehewa makosa yenu na Baba yenu wa mbinguni. Na maombi ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiposamehe, ukienda kuomba mbele za Bwana wakati hujasamehe, maombi yako ni chukizo. Oh. Sheria ya Mungu ni nzuri. If you don't forgive, you won't be forgiven. Kama hutasamehe, na wewe hutasamehe. Haleluya. Haleluya. Kwa Paulo anawaambia Tesalonike walimletea msaada kwa mahitaji yake, wala si mara moja. Wapeni watu vitu. Una nguo nyingi unavaa, mpaka nyingine unaamua kuzifanya kuwa madekio. Uliwahi kujua kuna watu hawana nguo ya kuvaa? Bless them. Unataka uwe na utele wa mavazi, bariki kwa yale madogo ulioko nayo. Unaona vichaa wakitembea huko njiani hawana nguo, mvizie, nenda na nguo, mwambie nimekuletea nguo. Ni kichaa atazipokea. Yesu anasema kwenye Mathayo 24, anasema kwamba siku ile atawaambia kwamba nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilikuwa yatima hamkuja. Ndipo wenye haki watamwambia, ni lini Bwana tulikuona ukiwa gerezani tusije? Atawaambia, jinsi mlivyowatendea hawa waliokuwa wanyonge ndivyo mlivyonitendea mimi. Haleluya. Sisi kila tukifanya maombi hapa kanisani, juzi nilinyamaza kuongea, sitaka kuongea. Kila tukifanya maombi tukiyamaliza, kuna mhitaji mmoja analetwa hapa kanisani. Mliwahi kujua hicho kitu? Mlimuona yule mtu alikuja akakaa pale ile siku akakaa tu hivi. Akakaa. Inawezekana akawa ni huku huku, I don't know, aliniambia sijui anatokea wapi. Lakini kwa nini aje siku hiyo tumemaliza maombi? Alafu baadaye akaniambia na uhitaji mtumishi. Na uhitaji wangu nimeambiwa nikufuate wewe mwenyewe. Kamwambia unasemaje? Niliambiwa tu nikufuate wewe mwenyewe. Na nani amekuambia? Nimesikia huko rohoni kwangu hivyo. Alafu ni mkorofi mkorofi hata ukimwangalia. Nikamwambia umeambiwa unifuate mimi mwenyewe. Ulikuwa unatakaje mtumishi wa Mungu? Akaniambia nilikuwa na uhitaji wa 1 2 3. Nikamwambia sasa sitaweza kufanya hivyo. Mambo ni mengi sana, mambo hayako sawa sawa, lakini naweza kufanya hivi. Nilikuwa na shilingi 20,000 tu. Nikagawana naye, nikampa 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yesu anapokuja kujibu mahitaji ya watu, anapokuja kukujibu hitaji lako ulilomwomba, anajifichaga sana. Hutajua wakati wa kujiliwa kwako. Yesu aliwaambia Yerusalemu, alilia alipoona mji akasema, laiti ungalijua yapasayo amani, lakini tazama yamefichika usiyaone. Maana saa itakuja maadui zako watakuinukia pande zote, watakuzingira, watakupiga, watakuua, watakuangusha huko, wewe na watoto wako. Hawataacha jiwe juu ya jiwe jingine, kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako. Yaani kosa lako Yerusalemu, kwa nini hayo yote yakupate? Ulishindwa kujua Na watu wanaokuja nyumbani kwenu wakionekana ni watu wahitaji na maskini, usimwonyeshe kiburi. Yesu anaweza akawa amekuja kwa namna hiyo, hata kama ulimtendea tena akaja tena akaja tena akaja tena, angalia namna ya kujibizana naye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumefunga milango yetu ya baraka. Wakati Mungu anataka kufungua mlango, lazima utoe. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Mpe Yesu makofi. Kanuni ya ufalme inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kusudia basi kuanzia leo. Hebu sema nimekusudia nitakuwa nawapa watu vitu.
Nimekusudia nitakuwa nawapa.
Hivyo na kuingiza kwenye agano, usifanye mzaha. Hebu sema nimekusudia nitakuwa nawapa watu vitu. Haya ndio hivyo, umeshaingia kwenye hilo agano. Wape watu vitu ili Mungu akubariki. Na usihesabu. Sio kaanza kumwambia Mungu, mbona nilimpa fulani alafu hujanipa na ulisema. Basi wewe ni muongo. Ah, hatushindanagi na Mungu hivyo. Mungu atatenda kwa wakati wake. Amen. Wabariki. Na sio lazima awe ndugu yako. Tena baraka ya ndugu yako hiyo sio hata baraka. Hiyo sio umembariki, umempa kwa sababu ni ndugu yako. Watendee watu sio wajua, watu wenye uhitaji, mtu ambaye huna damu moja na yeye wakati mwingine, ingawaje maandiko yanasema usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Sheria ya Mungu ni nzuri sana. Yaani hata anayetaka kukukopa usimpe kisogo. Biblia inasema. Maana anasema utakopesha mataifa lakini wewe utakopa. Kwa nini Mungu asema utakopesha kama hakuna umuhimu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nimekusudia nimtafute Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 26. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile 26 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Kisha akapigana na mfalme wa wana wa Amoni akawashinda, na wana wa Amoni wakampa mwaka ule ule talanta 100 za fedha na kori 10,000 za ngano na 10,000 za shairi. Hayo ndiyo waliomtolea wana wa Amoni mwaka wa pili pia na mwaka wa tatu. Hebu sema, unaposhinda vita watu huletwa ili watoe. Rudia tena, ili watoe. Hebu rudia tena, ili watoe. Hebu sema kwa jina la Yesu, wale ambao Mungu alikusudia watoe kwangu watatoa, na wale ambao nimeamriwa kutoa kwao, kwa jina la Yesu nitatoa.
Kwa jina la Yesu,
Hebu sema tena, nitatoa sawa sawa na jinsi Mungu alivyokusudia nitoe, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Basi kila mtu atakayekusudia, Mungu atafanya jambo la tofauti kwenye maisha yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 26:5 inasema, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Hebu sema, wakati tunapoanza kumtafuta Mungu, Mungu anatufanikisha. Rudia tena, Mungu anatufanikisha. Hebu sema, Fanikisha. Rudia tena, nikikusudia Mungu atanifanikisha. Hebu sema sitashindwa, sitashindwa, sitashindwa. Mungu ananifanikisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema nafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu nitafanikiwa. Okay. Haijalishi ni muda gani ambao unaanza kumtafuta. Ukishatia nia tu, ukishatia nia tu, ukishakusudia, Mungu anakufanikisha. Nasema ukafanikiwe kwenye hiyo biashara kwa jina la Yesu. Kila mpango ulioko nao ufanikiwe kwa jina la Yesu. Hiyo nyumba unayotaka kujenga, fanikiwa kwa jina la Yesu. Uchumi wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa fanikiwa kwa jina la Yesu. Ule mpango wote mwema ulioko nao fanikiwa kwa jina la Yesu. Na kubariki ukawe juu kwa jina la Yesu. Hautakuwa chini kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema utakuwa kichwa wala huwi mkia. I bless you. Nenda kawe kichwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwa kichwa wala usiwe mkia siku zote za maisha yako, wewe na uzao wako. Sema amen. Sema amen. Kuna familia zina shida nyingi, familia zenye umaskini, familia zenye utata, familia zenye mafarakano, familia ambazo watu wake hawasomi wakafaulu. Watu wote kwenye familia hakuna kuweza kusaidia mwenzake. Ni mpaka wewe utakapokusudia ile hali ndio itaondoka.
Amen.
Utakusudia jambo nalo litathibitika. Hebu sema nimekusudia.
Nimekusudia.
Rudia tena, nimekusudia.
Nimekusudia.
Rudia tena, nimekusudia.
Nimekusudia.
Ile hali inayotesa familia lazima iondoke. Wewe. Hebu nisikilize, haya nifuate ninachosema. Sema kwa jina la Yesu nimekusudia. Rudia tena, kwa jina la Yesu nimekusudia. Hali yoyote isiyotoka kwa Mungu inayotesa familia lazima iondoke, lazima iondoke kwa jina la Yesu. Nimeshakuingiza kwenye hicho kiapo. Sasa Mungu atakubebesha huo mzigo, utalala akitalalika. Utasikia tu amka omba, unaamka baba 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 baba, unaenda kulala tena, unasikia amka, unashuka baba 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 baba, kwa sababu umesema hivi, umekusudia. Rudia tena, nimekusudia.
Nimekusudia.
Hapo mbona watu wamesema wachache? Sema tena, nimekusudia.
Nimekusudia.
Ni mpaka kieleweke, ni mpaka kieleweke. Hivi ni kweli ni mpango wa Mungu ile familia ikae tu kwenye nyumba za kupanga mpaka leo kweli? Yaani baba amepambana, mama amepambana, wamezaa watoto, wameoa na kuolewa kuwa kwenye nyumba za kupanga. Hivi kweli ni haki? Hapana. Kuna uonevu wa shetani hapa. Unafikiri mimi ni dhaifu? Unafikiri mimi ni duni? Unafikiri kwamba mimi Mungu kaniacha? Unafikiri kwamba mimi siwezi kufanya? Utakuwa hivyo hivyo. Lakini ukianza kuona ninaweza, mimi ni jasiri, nina nguvu, ni Mungu hajaniacha, Mungu yuko pamoja na mimi, ndivyo ulivyo. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Oh, sinisi mtaki Yesu, oh, sinisi mtaki Yesu. Itakuja.
Amen.
Inafanyaje? Inakuja kwa Yesu. Amen. Yaani katika watu wakatagi tamani pamoja na mimi. Mungu ameniwekea hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikati tamaa kwamba eti sijui au sijui sitaweza, sijui sitaweza. Naweza mambo yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika Mungu anitiaye nguvu.
Amen.
Unaweza. Unaweza.
Amen.
Unaweza.
Amen.
Mtoto wako anafeli sana, unachapa, unachapa, unagombeza, unafinya, unamuonea. Muencourage. Muingizie roho. You don't understand.
Wazazi wako hawakuelewi, waingizie roho. Hebu angalia Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, Ezekiel ile sura ya pili, Ezekiel sura ya pili, nabii Ezekiel, Ezekiel sura ile ya pili, sura ya pili mstari wa pili inasema hivi, au tuanzie mstari wa kwanza na wa pili. Ezekiel sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Mungu anamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, alafu mimi nitasema na wewe. Mstari wa pili, naye aliposema nami, roho ikaniingia. Aliposema na mimi tu, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami. Roho iliniingia alafu ikanisimamisha. Jesus.
Amen.
Nazungumza na mtu mmoja anaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi watu walisema nini juu yako, wala haijalishi wanaona nini juu yako, Mungu anaweza kukufanikisha. Na neno hili unalolisikia ni roho, nalo linakuingia sasa kwa ajili ya kwenda kubadilisha hiyo historia iliyopo, kwa ajili ya kubadilisha hiyo mazingira, kwa ajili ya kubadilisha yale yanayoonekana na watu. Unasimamishwa na kupelekwa kwenye hatima yako, maana Bwana amenena hayo. Pe Yesu makofi ya utukufu. Aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Hebu sema roho ikaniingia. Mungu akutendee sawa sawa na imani yako. Hebu sema roho ikaniingia.
Roho ikaniingia.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Mwili haufai kitu, maana roho ndiyo itie uzima. Roho ndiyo itie uzima. Ezekiel anasema aliposema na mimi yale maneno, roho ikaniingia alafu ikanisimamisha. Oh my God. Na Mungu anamwambia Ezekiel, mwanadamu, simama kwa miguu yako. Oh my God. Sio miguu ya kimwili, miguu ya kiroho. Nazungumza na mtu mmoja akasimame kwa miguu yake kwenye ulimwengu wa roho, asimame kwa miguu yake kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya huo uchumi, kwa ajili ya hiyo kazi. Utakusudia jambo nalo litathibitika. Amen. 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 Hebu sema nakwenda kwa jina la Yesu. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Sema tena nakwenda kwa jina la Yesu. Unaenda wapi? Sema naenda kwenye mafanikio yangu. Mwaka huu ni mwaka wa neema sana kwa watu, lakini wanaoonja ile neema ni wale waliokusudia jambo moyoni. Yes. Neno linaendelea kusema hivi kwenye Isaya 40:30 hadi 31. Tusome pamoja pale Isaya 40:30 hadi 31. Neno la Bwana linasema hivi 30 hadi 31, Isaya 40. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapaa, watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wanaume wasiomtegemea Mungu na vijana wasiomtegemea Mungu watachoka, wataanguka, lakini wao wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya.
Amen.
Watapanda na kupaa kama tai.
Amen.
Nenda kapae kama tai kwa jina la Yesu. Pale mahali ulipokuwa huwezi, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akutie mafuta ya kupenya hapo, ya kuvuka hapo. Kama ni biashara, kama ni elimu, kama ni kazi, nenda kapenye. Kama ni ndoa, nenda kapenye kwa jina la Yesu. Kama ni mahusiano, nenda kapenye. Pokea nguvu ukapae kama tai.
Amen.
Amen. Wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya, watapaa kama tai.
Amen. Amen.
Lakini vijana wasiomtegemea Mungu wataanguka, Watachoka. Wanaume wasiomtegemea Mungu wataanguka, watachoka, lakini wanaomtegemea Bwana watakwenda mwendo mbali, lakini hawatachoka wala hawatazimia. Naelewa tafsiri yake kwamba utatembea hutachoka. Majaribu yatainuka, hili litainuka, lile litainuka, hili litainuka, lile litainuka, hili litainuka, lile, lakini amtegemeaye Bwana atasonga mbele tu, wala angukagi wala achoki, ni mpaka afike kwenye baraka zake. Haleluya, haleluya. Hebu sema ninakwenda kwa jina la Yesu. Tumalizie na neno kutoka kwenye kitabu cha Yeremia 30:20. Yeremia sura ya 20, 30 mstari wa 20. Yeremia 30 mstari ule wa 20, neno la Bwana linasema, watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Kusanyiko lao litathibitika. Kusanyiko lao, hebu sema kusanyiko letu litathibitika mbele za Bwana, na Bwana atawaadhibu watu wote wanaotuonea, watu wote wanaotuonea. Au semi vizuri? Oh, nani atatu? Mungu tusaidie. Hahitaji tukishabadilisha paa hili kesho kutwa hapa tupate mtu mmoja wa kutuletea projector. Mungu atamleta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe tunakwenda sambamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazuri yanakuja. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Wanasema watoto wao watakuwa kama zamani. Hebu sema watoto wetu watakuwa kama zamani.
Watoto wetu watakuwa kama zamani.
Anasema na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote waoneao. Yaani yoyote anayekuonea Mungu atamwadhibu.
Amen.
Maombi haya siku tatu usicheze nayo, maana adui yako anaenda kuadhibiwa mbele ya macho yako.
Amen.
Biblia inasema unikumbushe na tuhojiane. Unikumbushe nini? Neno langu nililosema, nikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako, upewe haki yako. Are you there? Uko hapo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ni saa ya maadui zangu kuadhibiwa na Bwana. Rudia tena, ni saa ya maadui zangu kuadhibiwa na Bwana. Huruma yako haitakusaidia wewe. Unaona hapo mtu moyoni mwake anasema jamani, siwaombewe tu wanaokoka lini? Bila fimbo mtoto aachaji ujinga. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa adui mchawi asipopata stiki aachagi. Hebu sema ni saa ya maadui zetu kuadhibiwa na Bwana.
Saa ya maadui zetu kuadhibiwa na Bwana.
Aadhibiwe na Bwana huwa aachwe.
Aadhibiwe.
Anayekuja kulogaloga mambo yako asifanikiwe, Bwana mchape kidogo au mwache. Bwana tunasema hivi, wachape kidogo asife kwanza. Wachape kidogo tuangalie kama wanageuka. Haleluya. Ni maombi yangu hivi, narudia tena maneno haya. Mchawi anayefika nyumbani kwako kuloga, akishafikisha miguu yake pale, ageuzwe na Bwana awe mfanyakazi. Anakuja kuja kuchimbia ilizi, amekuja na jembe lake. Wakati amefika anaanza kuchimba, anageukia shamba, analima shamba lote usiku kucha. Na watu wasimsikie. Namuombea Mungu watu wasimsikie. Asubuhi ukiamka ukute shamba jeupe kwa jina la Yesu. Amekuja ameingia kwenye banda la ng'ombe, amekuja anataka kuwanywesha vitu vya kichawi. Ile ndoo aliyokuja nayo amwage hiyo dawa, aende mtoni akachote maji, aanze kuwasugua ng'ombe, aoshe mpaka kwato. Ukiamka unakuta ng'ombe anang'aa kwa jina la Yesu. Yaani dawa anaisahau. Sema amina. Kama Elisha alipiga watu upofu, hata unaweza kwa jina la Yesu. Na geuza mashauri yao kuwa ujinga. Oh my God. Hebu soma Isaya 44:25. Tumalizie kabisa hapo. Isaya 44:25. Biblia inasema hivi. Isaya 44. Isaya 44 mstari ule wa 25 inasema, nitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishe nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Anasema nawapa wazimu waganga Alafu mashauri yao nayafanya kwa ujinga, na batilisha yanakuwa ni ujinga. Haleluya! Akija na irizi, wakati anataka kuanza kurukaruka tu hivi, abebe ndoo aende mtoni. Kama ajaja na kitendea kazi, akate majani, afagie zile staili za kijijini, afagie kila mahali pang'ae, alime majani yote ang'oe. Ukiamka asubuhi unajiuliza, "He, nini jamani?" Bwana amemleta adui yako. Rudia tena, watanitumikia kwa jina la Yesu.
Watanitumikia kwa jina la Yesu.
Watanitumikia kwa jina la Yesu.
Tumikia kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kulikuwa na nyumba moja, baba mmoja na mama mmoja, wakaletaga mfanyakazi. Huyo mfanyakazi walimletaga, kumbe ni kibwengo, inakaa kwenye hiyo nyumba. Ikifika saa 8 usiku, baba anaondokaga saa 11 kwenda kazini. Walikuwa wanamwamshaga kwenda kufua nguo saa 11 na kufagia. Sasa kumbe kale kabinti ni kachaa, kakawa kanamtumikisha yule baba na yule mama. Ah, no, baba. Mama alikuwa anaendaga kwenye maombi. Mama anaendaga kwenye maombi kila siku, baba anagomba kila siku, anagomba. Sasa akawa anamwamsha huyo baba, amka, anampeleka bafuni, anafua nguo zote, fua haraka, fua. Huyu ni mwenye nyumba huyo, kipepo hichi, kibinti, kijini jini hichi, kichawi hichi. Mama kalala kitandani huko, hajui hili wala lile, kumbe baba yuko bafuni anafua, fua, chota maji, deki. Baba anadeki, anadeki, anamaliza. Baba mwenye nyumba huyu anatoka, anaenda kazini, yuko hoi, kafika kazini kusinzia tu, anasinzia, maana ameamshwa asubuhi. Huyo ni mfanyakazi huyo. Kwa hiyo kazi zote unafanya wewe, alafu unalipishwa. Unatakiwa mlipe mfanyakazi anayekusimamia kufanya kazi. Siku moja mchungaji akaja kwenye ile nyumba, kilipomuona kinakimbia, njoo, kaletwa pale, ulipuliwa pale, mapepo yameanza kuongea jinsi anamtumikisha yule baba. Mchungaji akauliza, na huyu mama mlishamtumikisha? Akasema hapana. Kwa nini? Kila nikijaribu nakuta moto umemzunguka. Ni muombaji sana huyu, ni muombaji sana, kwani kila nikijaribu kumshika ashikiki. Mungu akuzuie usishikike kwa jina la Yesu. Na yule kama aliweza kutumikisha baba mwenye nyumba, tunatuma malaika wa Mungu wakamate maadui.